Shalom. Yesu Kristo ni tumaini la uzima wa milele. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 18, Biblia inasema, utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Rafiki yangu, unapotoka nyumbani siku ya leo, sema, Mungu, wewe ndio unipaye nguvu za kupata utajiri. Mungu, wewe ndio uzifanikishaye njia zangu. Mungu, wewe ndio utakayenipa wateja leo. Mungu, wewe ndio utakayefanikisha huku niendako. Mungu, nguvu zangu za kufanikiwa zina wewe. Hebu tembea nayo maneno, tembea nayo maneno, mwambie sina sababu ya kukwama kwa sababu nguvu zako zinaweza kunisaidia. Sina sababu ya kukwamishwa kwa sababu nguvu zako zitanitetea. Na kwa nini nguvu? Ni kwa sababu ufalme wa Mungu tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa unapatikana kwa nguvu. Kwa hiyo hata utajiri unataka nguvu, na unataka nguvu ya mwilini na nguvu ya rohoni. Unataka nguvu ya kutenda kazi, lakini unataka nguvu ya kupigana na miungu inayokuzuia wewe kufanikiwa, miungu inayokuzuia wewe kusonga mbele. Gideoni alizaliwa shujaa, lakini aliishi katika familia maskini kuliko familia zote za kwa Manase. Si kwa sababu alizaliwa maskini, lakini kwa sababu kuna miungu ya baba yake ilikuwa inamzuia yeye kuinuka. Mungu alipomtokea aliuona uhalisia wa Gideoni, ya kwamba kwa uhalisia Gideoni alikuwa ni shujaa na alikuwa na ile roho ya ufalme, kwa sababu kama aliliongoza jeshi likaenda kupigana vita likashinda, maana yake alikuwa ni mfalme. Na kama alikuwa ni mfalme, basi alikuwa yeye ni mmiliki wa mali zote na ardhi iliyokuwa chini ya himaya yake. Lakini aliishi katika hali ya umaskini na familia maskini katikati ya ukoo maskini au ukoo mdogo. Kwa hiyo ili Gideoni kupanda pale top, ili Gideoni kukaa kwenye nafasi, alihitaji nguvu za mwilini ambazo alikuwa nazo tayari, lakini alikuwa hazioni kwa sababu ya mazingira yaliyokuwa yamemzunguka. Kwa hiyo alijiona duni, lakini Mungu alimuona shujaa. Na alihitaji nguvu za rohoni ambazo zilikuwepo ndani yake kwa njia ya kuwa imparted, kwa njia ya kuvuviwa na Mungu, lakini hazikutenda kazi kwa sababu miungu ilikuwa imeinuliwa kuliko Mungu wa Israeli. Kwa Mungu akamwambia kashughulikie madhabahu ya baba yako. Alipoishusha ile madhabahu akapata access kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo kila unapotoka nyumbani ili kuyafikia mafanikio lazima uwe na nguvu za mwilini. Kwa ni vizuri ukautunza mwili wako vizuri. Nguvu za mwilini zinaliwa na nini? Zinaliwa na ulevi, zinaliwa na wanawake au wanaume kwa njia ya uzinzi. Imeandikwa katika Mithali mlango wa 31 mstari wa kwanza mpaka kuendelea. Mama yake Lemueli alimwambia, e mfalme, usiwape watu nguvu zako. Kwa hiyo rafiki yangu, unapotoka nyumbani, toka na nguvu. Hiyo nguvu unaipata wapi? Kwa Mungu. Piga magoti, mwambie Bwana, wewe ni nguvu zangu. Nguvu za kupata utajiri zina wewe. Nguvu za kutawala ile biashara zinatoka kwako. Ninaenda na nguvu yako Bwana, nikaone uweza wako. Ukienda nenda, ongea, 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 ongea. Nenda ukisema nguvu za utajiri wangu zinatoka kwako Bwana, usiniache. Nguvu za utajiri wangu zinatoka kwako Yesu, usiniache. Miungu mingine haiwezi kunisaidia, ni wewe Mungu peke yako. Ninaachilia damu ya Yesu initenge na miungu mingine. Ninajitenga na miungu mingine kwa damu ya Yesu. Ninasimama kinyume na nguvu za miungu zinazotawala kwenye ile biashara pale kwa damu ya Yesu. Ninasimama kinyume na nguvu za miungu zinazotawala kwenye ile biashara pale kwa damu ya Yesu. Ninasimama kinyume na miungu inayotawala kwenye ile eneo kwa damu ya Yesu, kwenye ofisi kwa damu ya Yesu. Piga hiyo miungu mingine kwa staili hiyo. Alafu inua Mungu aliye hai, muinue juu kwa maneno tu, tamka utajiri na heshima vina Bwana. Mungu aibariki siku yako ya leo. Huu ni ukiri juu ya uchumi wako, ukiri juu ya kipato chako, ukiri juu ya mipango yako na mafanikio yako. Mungu akubariki sana ukiwa mwaminifu kuyatenda haya ambayo Roho wa Mungu ananiongoza nikuelekeze, hautabaki ulivyokuwa. Ni Mchungaji Hope Livingstone. Yesu Kristo ni tumaini la uzima wa milele. Amen.